The worst thing that you have ever done ukiwa mlevi. Hiyo si kitu yenye itakushinda ati kuongelelea. Hiyo ni kitu simple sana. Ni aje mlevi mwenzangu? Ama ni aje mlevi mwenzangu? Ati mlevi amelewa hata hana nguvu za kuongea. Asemaje?
Mi the worst thing nishaifanya nikiwa mlevi. Hebu nikumbuke. Nimefanya vitu mingi nikiwa mlevi.
Tiwa. Tiwa, ya the worst thing yenye ushaifanya ukiwa mlevi.
Nilikula bartender.
Ati ulifanya nini? Ulikula bartender na alikuanga mshosho.
Nilikula bartender. Kwani
Hiyo ndio ilikuanga worst part.
nilikuwanga nimeenda kwa machangli?
Hiyo ndio ilikuanga worst part.
Kwani nilikuwanga nimeenda kwa machangli?
Bartender tena alikuanga
Si mimi nilikuwanga nimekula bartender ndo nisilipe bill.
Ati ndio usilipe bill.
Eh.
Ulilipa hapo na njwanga.
Kumbe nilikuwanga nishalipa bill before niitishe.
Sasa hiyo ndo worst part.
Hiyo ndo worst part.
Ay, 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 noma. Welcome back into this YouTube channel. Here we go by the name MABOYZ Podcast.
My Boys Podcast zote alo.
Siku zote manze, kama huja subscribe, make sure umesubscribe and watch this video until the end.
The end alo.
Sasa mimi manze nikiwa mlevi manze nakuanga mjinga mbaya. Sasa mimi nakwambia kuwa mlevi najionanga Mike Tyson. Nikiwa mlevi najiona Mike Tyson mzee.
Bana,
Lakini Mike Tyson kipofu.
Sema nikaenda place
Lakini Mike Tyson kipofu.
overconfidence hapo.
nikaenda bukla fulani nikalewa. Nikajionaje? Ati wazae fulani wamekaa hapo ati wanaongelelea story na Ruto, ati Ruto atachukua tena. Sema mi kubonda ati nimewashoniaje? Ruto anachukua nini tena?
Mtoto ya Zakayo ni kuvotu.
Kaambia wazae kama mna kitu ya kuongea, mzi yangu muingie area.
Wanyamaze.
Wazae wakasema ni aje?
Taona.
Kijana anatuambia kaa nani atuingie kwa nyumba. Nikawaambia wazae kama mna kitu ya kuongea muingie area. Wakaniambiaje? Fanya chenye utafanya. Fanya chenye utafanya. Si nimewambia na mimi kujiona Mike Tyson. Mzae wa kwanza kidevu. Mzae wa pili kidevu. Zoom. Acha wazae wanishike mzee.
Maisha yako ilikuwa so sad.
Hata wale unasikia nikielezeanga hiyo story nasikianga nikaa hii side inaumauma kwa majozi. Kwa majozi tu. Yaani
Una videvu.
Inauma but itabidi uzoe.
zangu zikishikanga tu hivi tu kidogo tu najionanga Tyson.
Sasa mimi nikuulize swali. Mtu anaitwa Joe anaweza sema anaumwa na hapa Joe? Mwenye anaitwa Joe anaweza sema anaumwa na hapa Joe?
Si ndio?
Kwa nini asiseme?
Mbona asiseme na umesema hapa jo?
Wewe umesikia hapa Joe?
Hapa Joe.
Ah, na jina yake anaitwa Joe.
Si ndio nimekuambia.
Wewe umesikia ni nini? Hapa Joe.
Hapa ni hapa jo.
Ni hapa Joe.
Sasa labda iko hapa jo.
Ni hapa Joe.
No, Mustake jo, nini ushaifanya? Mimi buda nakwambia vitu nimefanya nikiwa mlevi ni mingi.
Mi ni kuamka nilikuwa kwa kibanda. Nimelewa, naamka hivi niko kwa kibanda. Sina kiatu moja, sina tenje.
Umeenda kusaidia mama mboga kukata mboga.
Hiyo siku naamkanga hivi nimechanganyikiwa.
Kapata kona kisu moja si mbili.
Nabakingi hadi kwanza nimeshinda sasa ni kutrace mtaa. Kwanza nimeamka umechanganyikiwa. Nikutrace sasa ya msape ama yenyewe mama ave juu yenyewe hata naweza kuchezea tu na tenje hiyo mageka. Juu yenyewe hiyo geta vile nilikuwa nakaa ati utembe ati ni kuapproach hivi labda utoke siaka.
No, majo.
Vijana nikawa hajapitia mambo ya ulevi dangerous dangerous. Buda, mimi nakwambia nishaikuwa mlevi hivi, nimetoka kukunywa ng'ang'o. Buda.
Mbona machangli
Ai, si ati nini buda.
mambao mbao.
Machangri machangri, asi mambao mbao buda.
Kwani changli ni ngapi?
Kuna mzinga ya changri sasa.
Hiyo ni 80 bob.
Ati 80 moja kiumze.
Mzinga ya changli ni 80 bob.
Uza ajifanya nikaa jua changri sana.
Wewe unaweza maliza changli hadi vikombe ngapi?
Unacheza na mimi buda.
Vikombe ngapi?
Nikalewa.
Nikalewa. Changli utakunywa hapa tot tano, vikombe tano uko kipofu.
Cheki huyu kijana anataka kusema ati changri ni 80 bob. Nimpe hiyo 80 bob ailete.
Utakuwa kipofu.
Juu anasema ati changri ni 80 bob.
Ete babu wapi?
Kwani changli ni ngapi?
Huyu jamaa anacheza.
Changli si ni mbao.
Ni mbao sijakataa, lakini kwani hiyo mbao mzinga ni
Mzinga, alafu hiyo mzinga si ni 80. Hiyo 80, hiyo nikikuletea hiyo 80 kwani utamaliza? Utamaliza.
uko na ujinga Ndio.
Sikia, utamaliza. Wala tulete alafu
Kwani changri ya 80 ni ngapi?
sawa. Wale naona after hapa hiyo show next tuoneshe hii venye ili react.
Nini ka react?
Hiyo ili react.
Kwani dawa ina react?
Ili retaliate.
Kwani umeenda ukapatiwa dawa acha.
Changli ili retaliate. Acha. Nishike gani?
Nikaenda nika changli tena ni ya Kisii. Tena na hizi za hapa za huyu jamaa. Hizi zenye hata hakuna kitu na si 80.
Huyu anang'ora. Huyu anang'ora. Ni?
Changri ni do. Changri unaona changri ikiwa ni hii kapu mzima. Hii labda useme sasa hiyo 80 yenye unataka kuongelea.
Hii cup mzima.
Ama chuani ama 60.
Uongo. Chwani. Afadhali useme chwani.
Sasa kaa ni chuani 80 itakuwa mzinga.
Saka hii kikombe sawa, kai kikombe mzima.
Huyu jamaa ni ng'ora ni
Ngoja, kai kikombe mzima huwezi maliza.
Mbao inafikanga hapa.
hatusiwezi maliza. Si ndo namwambia namba ongine tuseme hapa. Namba hii hadi ni 60 na bado wewe nikaujui changri wewe.
Na bado. So unaweza maliza hii changli.
Ndio. Buda mimi ni babu.
Cheki. Huyu anadanganya.
Mimi ni babu. Kwanza hiyo siku nyingine tunaleta changri.
Unamaliza hiyo?
Hiyo siku nyingine tunaleta changri yenye imejaa hapa namaliza.
Usiku na kunywa peke yako.
Kwani mlikuwa mkunywe?
Oh.
Kwanza wewe ilikuwa ukunywe.
Mimi siwezi kunywa changli.
Na ndo nimekushow mimi. Pure. Kitu pure msee.
Mimi niliwaambia pombe cheap zitawaua.
Achana na pombe.
Unaenda kulala kwa mtaro juu ya pombe cheap.
Achana na pombe. Achana na pombe cheap.
Nyef nyef nyef.
Achana na pombe.
Niachane na pombe cheap. Kwani changli ni pombe expensive?
Leo umetrain design ya makwela, mlikuwa na kwela mgani yule akakufunza kuwa kaa nani?
Ka
Kindiki. Akakufunza kuwa kaa Kindiki na ule jamaa fulani ule sijui anajiita aje.
Sikukwambia nilipata mama nikienda bukla. Sinakwambia nilikula bartender.
Noma jo. Sasa mimi zangu zikiwa zimeshika, acha nikwambie. Hadi najionanga niko na do. Buda, mimi siku nyingine nimeenda hivi.
Kumbe ni jaba.
Acha zangu zishike. Niseme ni aje?
Kajiona niko na do kwa mfuko.
Nimebaya wasema nyama hadi tei.
Kumbe ni jaba.
Kesho yake naamka hivi mzee.
Ona hadi ya breko.
Ai, sina hata tenje. Mi hata sijui hiyo story.
Wacha hadi ya breko, ona hadi tenje.
Kwanza sijui hata tenje ilienda aje. Ni aje?
Ni nile school ya nilipata umeamka ukiwa confused. Juu ya pombe cheap cheap.
Kugani wewe? Yo jamaa asichome picha.
Sasa katika kuruka.
Nataka kuchoma picha eti alikuja akanipata nikifanya nini?
Ukiwa confused.
Acha ujinga eh.
Choje.
Nimemwambia hizo story zake awache hizo. Ati alikuja akanipata nikifanya.
Ai.
Ndio alikuwa anaelezea.
Nini? Mbona hutaki kuambia watu ukweli?
Kwa mkazo ni kwa Moshadha, kwani unaona ulikuwa Moshadha na jana nataka kuanza story hata aje.
Asikia vile ajitetea kwa Moshadha.
Tulia, tulia.
Hataki niambie vitu alifanya.
Tei yangu nao yenyewe hiyo siku nilikunywa na nikabaia mkuu zote hii mingi sana, hata mkuu anakumbuka. Kumbaia tei tena tukaenda nikabaia watu nyama sana kwa hiyo hoteli. Mimi kuamka asubuhi sina tenje, kumbe mkuzo alienda na tenje na hakunishow. Mimi nimepiga tenje yangu nasikia inaingia ishikwe, inaingia ishikwe. Nikapigia mwenye bukla. Nikamuuliza ni tenje yangu rada ilienda aje? Akanishow wewe hata unaongelea nini? Akakata simu.
Akakata simu.
Oh, nangoja.
Asubuhi hata niambiwe na kuzoa ati rada simu iko huko. Mimi hata nilibambika, hata story na kubai nyama siku mind. Unge mind. Tenje mzee.
Sasa hiyo ndio ilikuwanga ya worst thing.
Hiyo nao ni worst.
Ulikuwa umefikiria umepoteza simu.
Tenje jo. Hiyo nayo ilikuwanga worst.
Yenyewe.
Alafu tena sasa worst ingine bado nishaipoteza tenje. Tumeingia hivi tu kwa gari mzee, tunaenda mahali. Ile kuiekelekelea kwa kiti hapo kando. Kushuka tu hivi ile na maharaka after tumeshuka ndo tunakumbuka
Na unapoteza tenje ukiwa mlevi. Hii ingine
mbaya.
ukapoteza na mafala wa rodi.
Ila kwa zile tenje nimepoteza kwa hizi road nikiwa mlevi.
We, na zote ukiwa matipsi.
Jo, alafu tena
Lakini walevi wengi hukumbuka mtaa, unakumbuka kwako, lakini ukifika kwako kuna kitu una, lakini nje ya kwako unakumbuka vifiti sana.
jo, kwako na hujaisahau hata kufungua mse una lazima njia ya kitu labda unaweza sahau ni kufunga mlango tu peke yake, lakini kudoze area lazima udoze area.
Bas. Lakini ukifika hivi unakumbuka wawa kuna vitu zingine ziko missing. Ai.
Area lazima udoze area.
Area lazima udozi. Taka utazima hapo kwa mlango nje.
Jo,
Lazima udozi. Kuna jirani tu fulani ule muri wako huko Korea.
jo
Kwa wapi akufungulie ingie, ataka utalala hapo kwa mlango. Ache tu amerudisha mlango.
bana. Jo.
Juu kuna sale, unafikanga hivyo unajua ushafika.
Pia unaweza toka ukiwa mlevi.
Mbaya. Kwa unachekeshewa.
Unakaa tu hivi buda, unaenda hivi bana.
Ai, unamjua. Ushapigishwa kona A, kona B.
Na ulevi juangi mse, unakujanga kujua later.
In the middle of the scene.
Unakujanga kujua later after tu umeingia tu hivi tu pale tu ulevi yako tu umemaliza.
Bana. Tulo.
Ndo unakujanga kugundua kuna kitu ili happen. Lakini at the moment pale ukiwa mlevi manze, usitake juu. Kwanza siku nyingine nikiwa mlevi sema kuenda tena kuleta ngori tena kwingine tena nikiwa ni
Unakwambanga hizi vurugu zako unapendanga ukienda maji.
usitake jua.
Mike Tyson kalewa.
Azi, hiyo time hata vita, hiyo time hata vita.
Mike Tyson kalewa.
Hiyo time hata vita ikuanga imeingia hivyo kwa mind.
Mike Tyson kalewa.
Mtu akiwa maji tu naturally tu anakwanga tu idhaa ya vurugu. Mimi kwanza
Hivyo. Hiyo time msee hata hawezi kuletea ati zang zang.
siwezi kuambia nini.
Hiyo time unakuwaga buda umeingia into the mood.
Uko kwanza na kanjenga hapo, jaba yako safi.
Sitaki jua hiyo siku unakuanga kubaya. Lakini that was the end of this video. Kama umewatch hadi hapa hivi juu wenyewe walevi wenzangu hapo wamekosa kukumbuka.
Unaweza aje ambia walevi?
Mimi kitu yenye naweza ambia walevi,
Unaweza aje ambia walevi wenzako?
walevi ni walewe, waendelee kulewa. Pesa zako tumia. Una save nani atakula? Nani?
Nani
Nani?
Nani
atakula?
Nani atakula?
atakunywa? Nani atakunywa ukisave?
Wewe unaambia aje walevi wenzako?
Mimi naweza waambia tu wenyewe, inasikika. Naweza sema tu wenyewe, msikate sana na mkose kukula. Huyu ashachoka mkono. Msikate sana alafu mkose kukula na kukunywa maji.
Ndio hiyo sasa.
Huko hivi utastukia umeanguka tu, na hivyo ndo uliingia.
Mchase, mchase.
Machesi.
Chase jo, kunywa maji na udishi juu.
Chase muhimu. Walevi kitu yenye tunaweza waambia tu manzeni, mumaintain hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Mazee nyinyi endeleeni tu kulewa, pesa ni zenu.
Hakuna mtu awasumbua.
Hakuna mtu atawaharakisha. Pole dagia dagia tu kwa meza yako.
Dagi ya dagi bana.
Bora usilete vulugu vulugu vululu
Vulugu vulugu.
Vurugu tena.
vululu.
Vulugu vulugu.
Usilete vululu kwa club.
Mavululu.
Naona? Ukileta vululu, ukileta vulugu vulugu hivi, uta regret.
Naweza sikia umeamka bila meno.
Unaweza patana na nani hapo hivyo mwasi.
Onyi tulia.
Na mwasa hata kuchekesha na onyi.
Wakiwa hapo na Onyi. Onyi tulia.
Buda we, mwasa atakuwa anaambia onyi, onyi tulia, tulia bana.
Onyi tulia. Nimewakishia hadi mimi nichape tote.
Usitake jua, usitake jua.
Wagwan.
Kwa hivyo maintain hivyo hivyo.
Inshallah.
MABOYZ.
Siku zombo.